Ila Mungu akikujalia unatoboa.
Miezi yako mitatu tu. Ila wengi wanaenda kule wanajaliwa wanatoboa ni taaluma tu.
Si ndio hivyo Mungu mwenyewe yani akikuandikia kutoka unatoka. Haja kuandikia, unajua Mungu ndo kila kitu bwana.
Okay.
Unaweza ukaenda kumbe umepangiwa Bongo, unarudi Bongo na unapata Bongo.
Okay.
Kwa hiyo Mungu mwenyewe ndo akikuandikia popote unatoboa.
Nini kilichokushawishi kuacha madawa?
Kuacha madawa.
Ukaona mambo yasiwe mengi, siwe kesi, mimi nayatupa.
Yaani kwa mimi yani kilichonishawishi bi mkubwa wangu, yani nampenda sana mama yangu, afu mama yangu yani alikuwa yani analia na mimi yani yani hataki nivute madawa yani.
Okay. Anakuamini.
Kwa hiyo na mimi naona bi mkubwa, si unajua wazee wetu maradhi mengi, kwa da nisije nikamuua, maana mama sometime naongea naye mpaka analia. Sasa ukifikia mzazi mpaka anaongea na wewe mpaka analia, nikaona haina jinsi yani, ngoja niachane nayo tu niangalie maisha mengineyo, na inawezekana serikali yetu imetuletea mradi kama hivyo methadone. Tunashukuru Mungu yani imetusaidia, yani inatusaidia vijana wengi tumebadilika, japokuwa pombe ndio hazitaki tunywa, lakini tunakunywa, lakini sasa hivi tuko fresh.
Okay. Inasaidia. Ikitokea mtu akakuamini hapo. Yaani ikitokea mtu anakuamini hapo sasa hivi na umesema una leseni class C, unapiga kazi fresh,
Ananiamini ya nafanya kazi fresh tu na maisha yanaenda, hakuna maingi yoyote yani.
hakutakuwa na wenge hapo. Okay.
Sito mdhulumu mtu, sito nitaangalia maisha yangu ya.
Aha. Na mzee anasemaje? Au mzee yupo?
Nani faza yupo mzee wangu yani.
Yupo. Au yeye kabwaga tu kashaona family life.
Mzee wangu yupo yani, na nikienda yani naongea naye fresh tu, mzee ananipenda sasa hivi, mkubwa ananipenda yani, wananiamini sasa hivi yani, ya wananipa sapota, mwanetu tulia, fanya hivi fanya hivi.
Wanakusupport sasa hivi. Da. Hem, tajie jina letu unaitwaje?
Mimi naitwa Njalu Debeni ya
Njaru Debeni. Hilo unasema jina la kitaa hilo.
hiyo aka, lakini mimi naitwa Abu Zali ya
Abu Zari. Bwana Abu Zari bwana, mimi nakuombea kila la heri mshikaji wangu.
inshallah inshallah
Mungu abless mwanangu, toke kabisa au sio?
inshallah inshallah. Ni mboni yani ni hivi karibuni tu yani mwakani Mungu akijalia namaliza mradi hapo Misadoni namaliza, nitachukua vyeti vangu pale popote, yani kazi nitapoenda kuonesha vyeti vangu napata kazi, hata ndani ya mradi yenyewe hata kazi nitapata kazi kutokana
Uaminike. Basi. Na jinsi ulivyoamua.
ya yani najitahidi yani namaliza mpaka moja.
Da basi
Dawa yenyewe nakunywa 5 tu sasa hivi. Sasa 5 kuanzia 100 mpaka kwenye 5.
tano kwa siku.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, madokta ananipa support.
Yaani hizo tano kwa siku.
Yaani 5 cc kama walivyosema ndugu zangu bwana. Inashuka kwenye 100 unakunywa 90, ukienda unapunguza.
Ah.
Ya.
Kwa hiyo tano inaendelea kushuka hapo mpaka fikia moja.
Umeona bi mkubwa. Mama.
Bi mkubwa
Mamangu bwana. Nashukuru mamangu bwana.
Bi mkubwa huyo, au sio?
Bi mkubwa, umeona bi mkubwa kama hivi vichenji ananitumia nikiwa nimekwama nini. Namshukuru Mungu.
Unaokota.
Ya, namshukuru Mungu.
Ukitoka hapo kidogo unaenda kwa adjust na nani inaitwaje?
Ya. Anapiga tena, tulieni basi.
Subiri basi, subiri.
Mama. Narudi nyumbani mamangu, sijali wani. Silali Mwananyamala leo.
Leo unaenda kulala kwa Maza leo.
Leo narudi nyumbani.
Maza kakumisi mwanangu.
Maza kanimisi, nikubali.
Kweli mtoto kwa mama akui uongo.
Nikubali sana mwanangu.
Mwanangu, usimwangushe sasa. Kaza baba.
Simwangushi brother, na namuomba Mungu yani, namuomba Mungu, yani namuomba Mungu anijalie.
Yeah.
Siwezi nikamwangusha mamangu.
Sawa. Basi baridi bwana.
Mwenyewe naomba Mungu nije kuwasaidia wazee wangu yani kama wao wanavyonisaidia.
Amina, amina. Amina. Mungu lazima abless mwanangu.
Ya, inshallah, inshallah, inshallah.
Kama umebwaga kila kitu, kila kitu umekiangusha mwanangu, umeamua kuanza upya.
Ya.
Mungu ana bless. Mungu sio mchoyo.
Amini brother. Kweli ukimwomba yeye anakupa.
Mungu wa kuku ndo Mungu wa binadamu.
Sawa sawa.
Mungu wa wewe ndo Mungu wa Bakhresa mzee wangu, au sio?
Kweli brother, kweli.
Mungu abless. Basi baridi mwanetu.
Inshallah.
Mzee Waza, njoo tuongee sasa.
Poa kaka.
Kuna haya majiko jamani, ni mazuri sana.
Yanatumia mafuta kama hivyo, unaweka kidogo tu, unapika chochote na unaweza ukapikia popote, kwa sababu hayatoi moshi wala hayaachi masizi kwenye sufuria. Sehemu yoyote unaweza ukaweka na ukapikia yako ya pleti mbili na pleti moja. Kama hivyo hapo unaona maji yameshachemka, nilikuwa naonyesha tu kama mfano, lakini chochote kinapikwa na kinaiva. Unafunga kama hivyo, ndo unakuwa umezima jiko lako baada ya kumaliza kupika. Alafu sasa baada ya muda kidogo unalifungua ili kutoa nini ile joto joto pale. Alafu joto likishamalizika unaweka kifuniko chake hicho ili kuzuia mafuta yake yale kuenea. Baada hapo unafunga shughuli.